Kwa majina naitwa Margaret Chelimo Kipkemboi. Nakimbia 5000 meters and 10,000 meters. Nimezaliwa mwaka wa 1993 kule Nandi County. Mbio yangu nimeanza nikiwa mdogo sana. Nilianza nikiwa primary, inaitwa Tapolwa Primary. Nikashiriki hapo mbio ya 800, nikafuzu kuingia kwenda mpaka under 20 kule Bressanone, Italy mwaka wa 2009. Nikaenda kurepresent my country for my first time. Matumaini yangu ilikuwa ya kwamba nijikaze nipande ndege siku moja, alafu nisaidie nyumbani kwa sababu tulitoka humble background. So hapo ilinitia changamoto nikiwa last born kwetu. Kujikaza kwangu ilikuwa nipande ndege. Sikuwa najua mbio inaweza nisaidia kimaisha. So ikakuwa wakati wa corona sasa 2020. So tulikuwa tunatarajia kujiprepare Olympics. So Olympics ikapostponiwa mpaka 2021. So at the end of 2020 nikakuwa na injury. So tukajaribu kuimobilize na coach wangu, tukajaribu kuitibu lakini haikuwa vile. So vile nilifika trials haikuwa imepona vile. So sikufuzu kumake Olympic 2021. So sikukufa moyo, nikilirudi nyumbani nikaendelea na mazoezi. Nikaenda Diamond Leagues, nikajaribu nikaona imerespond. Nikakuja 2022 nikakata Kenya team kule Oregon. So hapo nikakimbia 10,000 meters. Nikawakilisha Kenya kwa 10,000 meters nikakuwa nambari la 3. Hiyo race haikuwa rahisi, ilikuwa na changamoto sana. So hata kwangu mimi sikuwa natarajia naweza pata hiyo namba 3. But ile kujitia moyo na kusema hapa ni World Championship, hapa ni world mzima, nikajitahidi nikaona ninaweza pata kitu kwa lap ya mwisho. Nikajikaza mpaka kamba nikamanage kwa namba 3. Medali ya kwanza kwangu yenye nilipata kule Brazzaville ilikuwa ya 5000 meters. Vile nilifuzu kukata team Kenya nikafanya mazoezi. Kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza kuwakilisha Kenya. So nilikuwa najua mbele kuna Ethiopians kuna nini, so nilikuwa na ile uoga. So hata kuenda mbele so ilikuwa ngumu, so nikasema acha tu nikae hapa. Nilikuwa najua niko na finishing, so nikasema nitangoja tu mpaka lap ya mwisho, alafu nitoke nijaribu nione kama naweza fuzu kutoka kwa 200 bila kuona nyuma, bila kubabaika, na nikafuzu kupata hiyo medali. So kwangu nilifurahi sana kwa sababu nilijua hapa ni mwanzo na mingi itakuja. Kwa career yangu ya mbio nimekuwa na challenges kama ya injuries, so naweza sema tu challenges kama ya injuries kwa sababu injuries ni kitu yenye huwezi harakisha, alafu tena huwezi ukajua inakuja lini, inaweza kupata wakati wowote. Kurepresent my country nahisi vizuri sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kurepresent my country kwa Olympics. So natumai kule Olympic kwa preparation yangu yenye inaendelea sahi, natumai naweza pata kitu kule Olympics, lakini yote ni Mungu ndio anapeana. So kwangu ni kuendelea na mazoezi, kuendelea na speed work, sana sana speed work. Nitaongea na coach wangu tuendelee na speed work. Akijua Olympics, hata pia naye anajua Olympics sio rahisi. Program yangu tunaweza kuwa na speed work leo tukae one day recovery ama 2 days recovery, inategemea speed work yenye tumefanya ni volume kiasi gani. So ikiwa long inabidi tena to recover like 2 days. Ikiwa short na recover one day. But mostly workout yenye tunafanya ni kiwanja kwa sasa. Kwa hii preparation yangu ya Olympics sina pressure sana kwa sababu nimefuzu kuwakilisha Kenya kwa Africa Games, All Africa Games, Commonwealth, World Championship, cross country and even World Half Marathon na nimefuzu yote kupata medali. So kwangu sina pressure sana kwa preparation ya Olympics. Chenye tu ninajitia moyo ni ya kwamba competition yenye iko mbele yangu ni kama tu ile zingine, but hii ni tofauti kidogo kwa zile zingine kwa sababu Olympics ni race kubwa sana kwa nchi yetu yote. Kwa majina naitwa Margaret Chelimo Kipkemboi, nakimbia 5000 meters and 10,000 meters. Paris tunakuja.